Poa baba.
Shwari.
Niko vizuri sana.
Hivi Baba Levo unaweza kusema ameachana muziki?
Haiwezekani, nakati nimekuja kuachia nyimbo tatu mfululizo. Nyimbo tatu mfululizo nimekuja kuachia. Nilikaa pembeni na mziki kwa sababu ya kuhudumia wananchi. Nimefanya mambo makubwa kwenye kata yangu. Wananchi wenyewe ukiwaambia naenda kupumzika wanasema naenda kupumzike. Sababu nimefanya vitu na watu wanaona.
Unaweza kusema labda siasa imemfanya Baba Levo ang'ae kuliko alivyokuwa anafanya muziki peke yake.
Hapana, nimeng'aa kwenye anga nyingine ya siasa, lakini mziki ndio umenifanya mimi niwe mwanasiasa. Wasingenichagua kuwa diwani kama ningekuwa sijulikani. Watu wananijua, wananitambua, na umeona sasa hivi nimetoka gerezani, niko mtaani, nafanya maisha, niko kwenye fiesta, tuna enjoy na kila kitu.
Naam, Sugu ni mwanasiasa, lakini Profesa Jay ni mwanasiasa na wewe pia ni mwanasiasa.
Ndio.
Wasanii kuongezeka kwenye siasa unafikiri kuna shida?
Tunapaswa tuongezeke kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi ya kuwashawishi wananchi wetu au mashabiki wetu wawachague watu, afu hao watu hawafanyi vitu vizuri kwenye kata zao, kwenye majimbo yao. Kwa hiyo unalaumiwa wewe msanii uliotuletea huyo mbunge na mbunge mwenyewe. Kwa sasa hivi ni bora tuwe wenyewe wabunge, tujitetee wenyewe ili tukilaumiwa tulaumiwe kama sisi. That is the point.
Kwenye hustling za maisha za Baba Levo kutoka labda akiwa anaimba, aliwahi kufikiria labda angepata mama akamlea hivi, hali ilivyokuwa ngumu?
Mama, unajua nikwambia tu kitu kimoja. Unajua maisha yako tofauti sana. Unajua wanawake kila siku wanasema haki za wanawake, haki za wanawake. Lakini mwanamke akiplay part yako wewe, inaonekana umelelewa. Lakini mbona sisi tunawalea kila siku, brother? Kuna time mwanaume una hela, mke wako inabidi ndo awe na hela akusaidie mwende. Na asilimia kubwa ni mwanaume ana hela, yuko na mke wake ndani. Lakini inatakiwa kuna muda ifike mwanamke awe na hela, awe na mwanaume wake ndani. Au sio bwana? That is the point.
Wewe umewahi kulelewa?
Sijawahi, lakini still mimi nishasaidiwa na watu wengi sana, wana, washikaji na kila kitu. Ni yale yale tu. Ni yale yale. Mambo ya kulelewa na kila kitu ni kaneno ka kumkaraisha tu mtu kwamba unalelewa na kila kitu, lakini watu wanaishi. Yaani ni watu wanaishi. Yeah.
Baba Levo ana mitumbu ya kuvua samaki Kigoma.
Mimi sivui, mimi sio mvuvi, mimi ni diwani. Mimi nasaidia watu wawe na mitumbwi. Mimi ni kiongozi, naongoza watu wenye mitumbwi. Coach, kazi yangu mimi ni kusaidia wenye mitumbwi wafanye biashara zao vizuri. Sio kuwa na mitumbwi na mimi mwenyewe, hapana. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni diwani. Au sio bwana? Mimi nina hela kabla ya hiyo mitumbwi yao. So this time una support wale wenye mitumbwi miwili awe na mitatu kwa kusupport biashara yake.
Baba Levo amewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Siwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu mimi namheshimu Mungu. Nimevaa rozari bro. Kwa na mimi namheshimu Mungu. Mungu amenitoa gerezani mimi. Nilifungwa, nilitakiwa nipoteze udiwani. Nimetoka gerezani kwa sababu nimemheshimu Mungu, nimemuomba Mwenyezi Mungu nitoe gerezani. Na nimetoka gerezani na niko mtaani, maisha yangu ni mazuri na naendelea na udiwani wangu.
Umetoa fungu la 10 kanisani.
Fungu la 10 brother, sio kanisani, unatakiwa utoe kila sehemu. Ukizungumzia kanisani unakuwa umekosea. Kila sehemu ukikutana na mtu ambaye ana hali mbaya inabidi umsaidie, mwende pamoja. Sasa hivi nina msanii anaitwa Snopa, na nambeba namsaidia ili aende. Hilo ni fungu la 10. Hilo ni fungu la 10. Unajua watu wamekariri kwamba hela inabidi ukatoe msikitini au kanisani. Kuna watu wanaomuomba Mungu na waendi msikitini hawaendi kanisani, lakini wanamheshimu Mungu. Kwa hiyo still kumsaidia msanii tu, hilo ni fungu la 10 tosha.
Huu mwaka 2019 Baba Levo amewahi kuwa na buku tu kwenye wallet, yani kwamba akaishiwa.
Kuna siku nilikuwa sina hata 100. Nikamkopa mke wangu, akanikopa laki, nikamwambia mke wangu umetoa wapi hela? Kumbe anakataga zile za kuemea, anakata 5,000, 2,000, 5,000. Sababu mimi kwangu familia yangu kwa siku naemea 15,000. Kwa hiyo unaweza kukuta maemezi sio 15,000. Kwa hiyo ana mzigo.
Kwa ulifika ukaishiwa hata buku huna.
Sina 100 kipande. Nikamwambia mama wekeza. Akaweka 100. Akaniwekea riba 30,000, laki kwa laki na 30. Nikasema hamna shida. Lakini nikajiuliza umetoa wapi? Akanionyesha mfumo wa kupata, nikasema sawa.
Mfumo usingeonekana ingekuwaje?
Hiyo sana ningemzabua kwa sababu still unajua namna tulivyoishi sisi ni kwamba kama wewe ni msaliti na maana unatakiwa upigwe, ndio tulivyofundishwa msaliti.
Wewe kumpiga mkeo.
Umewahi kumpiga mkeo?
Ah, nimempiga kwa yeye mwenyewe ashanipiga. Kwa nini simpige?
Amekupigaje?
Ah, nipiga brother. Mke wako sana kupiga tu kwa sababu ni chumbani watu hawaoni. Hamna mtu anaona namna nini? Kama Msechu kuna siku ashaye kupigwa. Nimetoka Sinza naenda Kibamba, mpaka nafika Kibamba masaa mawili bado anapigwa. Lakini ashai kusema, hasemi, hawezi kusema.
Unafikiri chanzo cha wanaume kupigwa ni nini? Wanawake watemi au sisi tunazingua?
Sisi ukiona ndoa yoyote inadumu, ndoa yoyote ukisikia tumedumu miaka 20, ujue mwanamke alikuwa mvumilivu. Sifa ya ndoa kudumu, mimi nakwambia, mimi ni kiongozi, nimeshaamua ndoa nyingi. Sifa ya ndoa kudumu ni mwanamke awe mvumilivu. Mwanamke akiamua yeye kuparama, hey, hamna ndoa hapo, ni wiki 3 biashara imeisha. Wiki 3.
Unaogopa limbwata kwa mwanamke?
Ah, mimi siwezi kulogwa, mimi namuomba Mungu. Mimi namheshimu Mungu wewe. Mungu arogwi. Mungu arogwi. Mimi namjua Mungu. Mungu ndo anasaidia watu wote. Mimi
Msanii gani ambaye unamchukia sana kwenye Bongo Flava?
Peter Msechu hafai hata kidogo, anakopa, ni mtu wa madeni na ni mtu wa hivyo wa nini?
Hajajenga.
Hajajenga, hawezi kujenga brother, hawezi kujenga brother. Peter Msechu paka pasi ya kupigia kwake amenunuliwa na mke wake, hawezi kupata chochote.
Analepa tumbo tu.
Tumbo ni kubwa, wakimpima tumbo lake lina minyoo mingi, unaweza kujua labda ni kambi ya nyoka. Mtu wa hovyo.
Sasa tuahidi kitu 2020, kitu kipya kutoka kwako.
2019 naachia nyimbo 3 zangu, nyimbo moja ya msanii wangu inaitwa Kabugubugu, anaitwa Snopa featuring Shilole. Au sio bana? Kabugubugu ni hatari. Ni hatari.